Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 15. Wakati ule Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, "Tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?" Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, "Mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu." Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, "Yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?" Yesu akasema, "Waketisheni watu." Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, "Kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote." Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, "Hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni." Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili kumfanya mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibu katika tafakari, ikiwa leo ni Ijumaa ya juma la pili la Pasaka. Sehemu hii ya Injili tuliyoisoma inatupa nafasi ya kutafakari juu ya fumbo la Ekaristi Takatifu, yaani Kristo ni mkate wa uzima. Ni mkate unaowashibisha watu wote wenye njaa ya kimwili na kiroho. Hii ni moja kati ya ishara alizozifanya Yesu zilizorekodiwa na mwinjili Yohane. Yesu kuwalisha watu 5,000 wanaume kwa mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Tendo hili la kulisha watu wengi kwa mkate mdogo, hii ni maandalizi ya mafundisho yake juu ya yeye ni mkate wa uzima. Hii ni ishara ya wazi ya Ekaristi, ambapo katika Ekaristi Kristo anajitoa mwenyewe aliye mmoja na kuwa chakula kisichoisha wala kinaisha kwa ajili ya watu wote, watu wa ulimwengu mzima. Ni chakula kinacholeta shibe ya mwili na roho, chakula chenye kuleta uzima, tena uzima wa milele, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 48 hadi aya ya 55. Sisi pia ndugu zangu, kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa Ekaristia, yani tumefanywa kuwa chakula. Yesu Kristo sio tu amefanyika kuwa chakula, bali yeye ndiyo chakula chenyewe. Kwa ubatizo sisi tunaunganishwa na Kristo, tunakuwa sehemu ya mwili wake, tunaanza kushiriki maisha yake.
Maisha yetu yanaitwa kuwa sadaka na yanaitwa kuwa chakula kwa wengine. Nawaomba tuwe tayari kuitoa sadaka hiyo kwa upendo, tuwe tayari kuvunjwa kwa ajili ya wengine, na tuwe tayari kuwa chanzo cha uzima kwa wengine. Yesu Kristo ni Ekaristia halisi. Kumbe sisi ni Ekaristia maisha. Tunaalikwa kujitoa bila kutaka faida yetu. Tuwe sadaka ya upendo kwa Mungu na kwa jirani zetu. Tuwe chanzo cha matumaini na faraja. Tusiwe sababu ya hofu, kufarakanisha, kuleta taharuki, sintofahamu na migogoro katika sehemu ya jamii, makundi na mahali tulipo. Daima tuweke mbele mahitaji ya wale wanaotutegemea na sio kuweka mbele faida yetu. Mmoja anaweza kusema, mimi ni nani wanaonitegemea? Kila mmoja wetu analo kundi ambalo linategemea huduma yake. Inaweza kawa familia, taasisi, jumuiya na kadhalika. Ukiwa kama kiongozi, kila mmoja anakutazama wewe umhudumie kwa nafasi moja au nyingine. Kwa hivi unakuwa Ekaristia maisha pale unapowajibika inavyopaswa, unapokuwa sababu ya faraja kwa kundi hilo, unapokuwa sababu ya kuondoa hofu na kitulizo. Ila unapokuwa sababu ya kuleta taharuki, kuongeza migogoro na changamoto, hapo hatuwi Ekaristia maisha, bali tunakuwa kitu kingine. Basi leo tunapotafakari Yesu Kristo kuwa ni mkate, nasi tunaalikwa kushiriki kikamilifu. Daima tumwombe Mungu ili sisi nasi watu wanaotutegemea wanufaike na uwepo wetu, wafarijike na uwepo wetu na sio vinginevyo. Tumsifu Yesu Kristo.